Itakuwa ni tumaini la namna gani? Itakuwa ni furaha ya namna gani katika hii dunia ya shida, katika majuto umepitia, katika shida zote umekumbana nazo, watu wenye hatukustahili mibaraka, lakini Yesu anatunyanyua, anatukalisha katika kiti cha enzi yetu, anatuambia wana wangu, sasa tulia. Ndio sababu ukisoma huyu Yesu atakaporudi katika Ufunuo 21 mstari wa 4, atakupangusa machozi ya kupoteza wapenzi wako, atakupangusa machozi ya kupoteza yale yenye ulikuwa unatamania. Kwa hivyo wewe mtamini Yesu Kristo kuliko wana wako, mtamini Yesu Kristo kuliko hata maisha yako, mtamini Yesu Kristo katika kila jambo, na hakika utakuwa mshindi, sababu yeye alipomtegemea Yesu Mungu alikuwa mshindi na ametuambukisha huo ushindi, tutakuwa washindi ndani yake. Kwa hivyo ikiwa tumechoka, wacha tumuita tupumzishe, na wacha Mungu awabariki kupitia kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Tuko pamoja?
Naam.
Wangapi wamebarikiwa? Mmelala. Mungu awabariki sana.
Amina.
Sasa nimemalizia mahubiri hapo, lakini ningetaka mnikubalie. Unajua mtu akikwambia anahitaji